Uweponi mwako nikae Bwana Yesu milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi Bwana, uweponi mwako, mwako nikae, uweponi mwako Yesu, Yesu nikae milele. Oh, nikae uweponi milele, nikae uweponi, uweponi mwako Yesu, Yesu. Oh, nilindwe uweponi mwako Yesu, nipate sitara uweponi mwako Yesu, e Bwana milele. Oh, nikae uweponi milele, nikae uweponi Bwana, uweponi mwako Yesu, ni mwako nikae Bwana, uweponi mwako nilindwe hapo milele, siku zangu zote nikae nawe milele, nikae uweponi Bwana, uweponi mwako Baba, Baba, Bwana, nikae uweponi mwako Mfalme Bwana, nikitazama msalaba wako milele yote Yesu, milele yote. Uweponi mwako milele yote, Bwana, uweponi mwako. Oh, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi Bwana milele, milele, nikae uweponi milele yote Bwana, kisiwepo cha kunitoa enzini pako e Bwana, e Yesu, Bwana milele, milele, nikae uweponi Bwana milele.
Hallelujah. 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 Takatifu, takatifu ni wewe Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Heshima, adhama, uweza, mamlaka na nguvu ni vyako e Bwana. Wewe ambaye kwa neno lako kila kitu kilifanyika, vinavyoonekana na visivyoonekana. Asubuhi ya leo nasi tumekuletea dhabihu ya midomo yetu, tukikusifu na kukuabudu katika uzuri na utakatifu wako.
kwa kuwa hakuna Mungu kama wewe. Na hivyo tunaendelea kukuinua na kukutukuza kwa sababu wewe unastahili Bwana. Asante kwa neema yako ya kipekee ambayo umetupatia mchana wa leo na asubuhi hii. Baba Mungu mtukufu, mwenye mamlaka na uweza, tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako sasa. Namuweka mtumishi wako ambaye anaenda kusimama kulinena neno lako katika madhabahu hii. Neema yako iwe juu yake, roho ya ufunuo na ya maarifa iwe juu yake katika kulifasiri neno la Mungu, e Bwana. Na sisi sote Mungu wa mbingu na nchi, ukafungue akili zetu tupate kuelewa siri ya maandiko na siri ya mafundisho ambayo Mungu umeazimia tujifunze asubuhi na mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeshahisi uwepo wako na nguvu yako katikati yetu. Tunaenda kunyamaza kimya sasa, tukiliweka mikononi mwako neno lako ambalo Mungu naenda kulisikizisha katika masikio yetu. Asante Mungu kwa sababu umesema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge, mtu anayetetemeka anaposikia neno langu. Bwana, nasi kwa unyenyekevu mkubwa tunaenda kunyamaza kimya ili kusikiliza neno lako asubuhi na mchana wa leo. Lihimidiwe jina lako lipitalo majina yote, Mungu wa neema. Hebu mpigie Yesu makofi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda, katika jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Kipekee nitumie fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki cha kusimama mbele yako siku hii ya leo. Niseme Mungu ainuliwe na atukuzwe sana. Nimshukuru mchungaji wetu kiongozi na mama pamoja na jopo lake lote la uongozi kwa kunipa kibali na mimi nisimame mbele ya watu hawa siku ya leo. Mungu awabariki sana. Karibu kwa siku hii ya leo katika neno la Mungu. Tunaenda kukumbushana maneno machache, sio maneno mageni, ni kukumbushana. Mungu ameturuhusu siku ya leo. Kwa wasionifahamu, nimeshatambulishwa, naitwa Emmanuel Hango. Hilo ndilo jina langu. Siku ya leo nataka tushirikishane maneno machache katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28. Matendo ya Mitume sura ya 28 ule mstari wa 30 na wa 31. Nami nitasoma Matendo 28 mstari wa 30 mpaka wa 31. Nasema, akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa ameipanga, akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Biblia inasema Paulo akakaa kwa muda wa miaka miwili mizima katika ile nyumba aliyokuwa ameipanga. Na lengo la kupangisha huko alipokuwapo ilikuwa ni kuihubiri habari za ufalme wa mbinguni, kumhubiri Yesu Kristo na matendo makubwa ambayo anayafanya katika maisha yake na maisha ya watu kwa ujumla. Paulo alihubiri, katoa ushuhuda mbalimbali za Yesu Kristo, na watu wengi waliweza kumwamini na kumfuata huyu Yesu. Kichwa cha somo kwa wanaoandika, aandike nyumba za kupanga. Haleluya. Nyumba za kupanga. Naweza nisieleweke sana, lakini tunaweza tukaelewana mbele ya safari tunakoendelea.
Nyumba ya kupanga. Naomba niwatambue wale ambao tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Haleluya. Hongereni wale ambao tayari wana makwao. Mungu awabariki mno. Nyumba za kupanga. Kupanga ni kuweka makazi ya muda kabla ya kuhamia kwako. Ukiona umepanga, maana yake unafanya maandalizi ya kuwa kwako. Ndio maana unaweza kusema ngoja nijishikishe kwenye nyumba hii kwa muda fulani, ili muda huo utakapofika niweze kuingia katika nyumba yangu ya kudumu. Wengi tumeanzia maisha haya, wengine wameshaweza kuyatoka maisha hayo, na wengine bado tunayaishi maisha ya kupanga. Kwa hiyo hakuna mtu asiyependa kuishi kwake. Kila mtu anataka kuishi nyumbani kwake. Kwa hiyo hapo alipo anasema hapa ni kwa muda tu, ngoja niishi kwa muda huu wakati naendelea kushughulikia utaratibu wa kuhamia kwangu. Kwa hiyo kila mtu ana shauku ya kuhamia nyumbani kwake, kila mtu ana shauku ya kuwa na nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo hakuna asiyependa na hakuna anayefurahia kuishi maisha haya ya kupanga, ila tu ni mazingira saa nyingine yanamlazimu kuishi maisha ya namna hiyo. Katika nyumba za kupanga tunakutana na mambo mengi sana. Wale wanaoishi kwenye nyumba za kupanga watakuwa shahidi kwa haya mambo ambayo naweza nikayazungumzia. Kwenye nyumba za kupanga saa nyingine huwa hakuna amani ya kutosha. Kuna vurugu nyingi mno kwenye nyumba za kupanga. Kila nyumba ina utaratibu wake. Unaenda mpangaji, unaulizwa, ehe, kijana, wewe unataka kupangisha nyumbani kwangu. Hebu kwanza ninapenda nikujue wewe ni nani. Unaanza kujitambulisha, mimi ni Emmanueli, nimetokea sehemu fulani, nataka niishi nyumbani kwako. Naambiwa hapa nyumbani kwangu watu wanaoitwa akina Emmanueli mimi huwa siwapokei. Unaenda tena sehemu nyingine, unasema mimi ninaitwa tena Emmanueli, au mimi ninaitwa John, mimi ninaitwa Wilson. Akwambia ndugu, pole sana, mimi siwezi kuwa na mtu wa namna hiyo. Lakini ukiangalia huko sawa, hauna shida yoyote, lakini kulingana na itikadi zake na misimamo yake, aona wewe hutaweza kumfaa mtu wa namna hiyo. Mimi mwenyewe ni shahidi wa mambo haya. Kuna nyumba nilienda wakati nafika hapa Tanga, nikapata nyumba nzuri kabisa, kaipenda, na huyo ndugu alikuwa tayari, alikuwa radhi nihamie nyumbani kwake, alishakubali kabisa. Alipokuja kusikia ninaitwa Emmanuel, akasema hapana, sitaki. Nikaenda kwenye nyumba nyingine, nayo yakawa yale yale. Nikaenda kwenye nyumba nyingine, huyo akasema bwana, mimi napokea watu wote, kwa hiyo sina itikadi hizo. Ndio nikafanikiwa sasa kuanza maisha kwenye nyumba hiyo. Kuna mpendwa mwingine alizunguka, akazunguka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Unaitwa nani ndugu? Naitwa Emmanueli. Kaambiwa bwana, sisi hatuwezi kupokea watu wa namna hiyo. Akasema kumbe utaratibu ndio huu. Kabidi tu ajiite Saidi Omari. Ni mpendwa. Akasema sasa mimi ninaitwa Saidi Omari. Akaambiwa karibu sana Saidi. Akapokelewa kwenye hiyo nyumba. Siku zinaenda, wanashangaa sasa huyu Saidi Omari mbona Jumapili ikifika anatoka na Biblia? Anaenda wapi tena Saidi Omari ana Biblia? Kwa hiyo saa nyingine mazingira sasa yanatufanya tuingie katika maisha ya namna hiyo.
Unaenda kwenye nyumba nyingine unaambiwa, ndugu, vipi umeoa? Ambia bado. Ambia hapana, mimi sipangishi mtu ambaye bado hajaoa. Kwa hiyo nikupongeze ndugu yangu Wilfred, maana sasa wewe nafikiri kwenye kutafuta nyumba sasa hivi utapata changamoto nyingi sana. Tayari kwenye vigezo wanavyovitaka cha namna hiyo wewe umeshakitimiza, hongera sana. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunayakutana nayo. Saa nyingine ni kweli unapata nyumba, anakuhakikishia kabisa hapa nyumba iko vizuri, hapa kuna usalama, hapa kuna amani. Baba mwenye nyumba yeye hana tabu na mtu. Unaingia siku ya kwanza, siku ya pili unaanza kukutana na vitimbwi sasa. Mwenye nyumba anakwambia, kijana, sasa bwana wewe naona huko wewe una vurugu sana. Kwa nini mzee? Wewe bwana makelele sana, sasa hivi bili ya umeme naona inapanda sana sana. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya muziki unaopiga. Sasa najiuliza, huu muziki tu, nina redio, sina mengine, ndio bili ya umeme ipande kiasi hicho. Unaenda unakuwa na nani taratibu. Mara nyingine sana unaambiwa, kijana, bwana samahani sana, hatukukujulisha mapema, kuna 1 2 3. Kuna 1 2 3. Sasa unakutana na adha nyingi mno. Vurugu. Mara leo nakorofishana na wafanyakazi wenzako, wa hao wapangaji wenzako, mko wengi. Umefanya usafi vizuri, unaambiwa bwana umefanya usafi kwenye kiwango ambacho hakijaridhisha. Umejitahidi kufanya hiki, unaambiwa bado. Unafanya hiki, unaambiwa bado. Kwa lengo ni nini? Yaani lengo tu wengine wako tayari kukuona amani yako inakosekana. Hizo ni nyumba za kupanga. Kama wewe nyumba yako hujawahi kukutana na adha za namna hiyo, nikupe hongera sana. Lakini tulio wengi tumekutana na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, nyumba za kupanga zina tabu nyingi. Kwenye nyumba za kupanga kuna manyanyaso ya kila aina. Tunanyanyaswa, wanyanyasana wapangaji kwa wapangaji. Kila mpangaji anajiona yeye ndio boss. Sasa ukutane na nyumba ambayo mwenye nyumba hayupo, wote mko wapangaji. Kila mtu anataka aonekane yeye ndio anajua. Kila mtu anataka aonekane yeye ndio boss. Sasa wewe ambaye huongei kama mimi, utaendelea kunyanyaswa kila siku. Kikisha hiki bili ya umeme imeisha, unagongewa kwako. Bwana ndugu, hakuna umeme. Si bili ya maji imetoka, huonyeshwa, ambia bili ya maji imetoka 30,000. Wewe bwana utakuwa utoe 10,000. Wewe unatoka asubuhi, jioni unarudi. Maji yenyewe unayatumia kwa nadra sana. Naambia sasa bwana wewe lazima utoe. Alafu kiangalia wewe si ndio mfanyakazi bwana. Kwa wewe lazima ujitahidi utoe kidogo. Yaani wao wanajiondoa kwamba ni watumiaji wa hayo maji, wanakuona wewe ndio unastahili kuyalipia hayo maji. Kwenye nyumba za kupanga kuna vitu vingi tunakutana navyo. Ndugu yangu, sisi tunaomwamini Yesu, sisi tuliopo ulimwenguni na tuliopo duniani tumepanga kwa muda. Mimi na wewe tu wapangaji, na ipo siku tutahamia kwenye makao yetu ya kudumu. Na makazi yetu ya kudumu sio hapa duniani. Makazi yetu ya kudumu ni mbinguni. Kwa hiyo hapa tupo kwa muda. Sijui muda wako wa kupanga hapa duniani ni miaka mingapi. Wengine wamepanga kwa miaka, yani muda wao wa kuishi hapa ni miaka 40, wengine ni miaka 50, wengine ni miaka 60, wengine ni miaka 70, wengine ni miaka 80, waliobarikiwa zaidi ni 100 na kuendelea. Tupo kwenye nyumba yetu hii ya kupanga. Mimi na wewe tumepanga, na Yesu bado anatupenda. Ameona tuendelee kuishi katika ulimwengu huu. Bado ana kazi na wewe, ana kazi na mimi. Ndio maana mpaka leo hii mimi na wewe tuko hai. Ni kwa nini? Kwa sababu bado kuna jukumu unapaswa kulitekeleza. Bado kuna jukumu ninapaswa kulitimiza. Ndio maana maandiko yananena wazi. Mtumishi wa Mungu Paulo akakaa katika nchi ile, katika nyumba ile aliyokuwa ameipanga kwa muda wa miaka 2.
Na kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuzihubiri habari za ufalme wa mbinguni, sio habari zingine. Kwa maandiko anasema watu kutoka sehemu mbalimbali walimwendea ili wakaweze kupokea hizo habari, wakaweze kupokea matumaini. Wengine walishakata tamaa, wakasikia yuko mtumishi wa Mungu Paulo mahali pale, wakaenda wakasikiliza habari za ufalme wa mbinguni, wakafarijiwa kwa neno la Mungu, wakatiwa tumaini. Nasi leo hii tuko hii duniani, tunapaswa kuhubiri habari za Yesu. Tunapaswa kumhubiri Yesu. Siku moja Yesu atatuuliza, nilikuweka katika duniani, nini umefanya? Ndugu zangu, tutatoa hesabu. Sasa kabla muda wa kutoa hesabu haujafika, tunapaswa kujichunguza. Tunapaswa kujitathmini. Je, katika hapa muda huu nilionao, niko namna gani nimemtumikia Mungu? Niko namna gani nimeweza kusimama katika nafasi yangu ili kuweza kulitimiza kusudi la Mungu? Bwana ameweka kitu ndani yako, ameweka kitu ndani yangu, ameweka kipawa na huduma ndani yako. Na katika muda huu aliyokuruhusu endelee kuwepo, anatamani uweze kufanya mambo yanayokupasa kuyafanya wakati huko ulimwenguni. Mimi na wewe siku moja tutatoa hesabu. Tutaulizwa ulifanya nini? Watumishi wa Mungu waliopita wamefanya kazi kwa nguvu zote, wamefanya kazi kwa moyo na mpaka wameenda kupumzika, wamelala. Sisi bado tuko hai, mimi na wewe tuna nafasi ya kujiuliza nini tumefanya kwa Mungu. Tuna nafasi ya kujitathmini, nini tunafanya. Je, kile ambacho Mungu ameruhusu tufanye tunakifanya kwa ukamilifu? Haleluya. Kwenye dunia hii kuna tabu nyingi, kuna shida nyingi tunakutana nazo. Inatupasa kuvumilia. Vile unavumilia katika nyumba yako unayoishi, unavyokutana na adha nyingi na wapangaji wenzako, ndivyo hata ulimwenguni tunakutana na adha hizo hizo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ulimwenguni kunao dhiki nyingi, ulimwenguni kuna tabu nyingi. Akatutia moyo akasema, lakini jipeni moyo, mtaushinda ulimwengu. Kwa wakati unaendelea na wakati tunaendelea, inatupasa tujipe moyo. Yale tuliyokutana nayo na yale yanayotuvunja moyo yanatupasa kuyashinda. Ili tuweze kuyashinda, inatupasa kujipa moyo. Yesu alishatuahidi anaenda kutuandalia makao. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 kuanzia ule mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningali waambia. Kwa Yesu akasema, nami ninaenda kuandalieni makao, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Yesu anatuandalia makao. Wakati tunaendelea na muda huu wa kupanga hapa duniani, inatupasa kuchapa kazi ya Mungu, inatupasa kuihubiri Injili, inatupasa kueleza habari za upendo wa Kristo, inatupasa kueleza habari za uzuri wa Yesu, ili siku moja tuende huko anakotuandalia makao. Haleluya! Yesu anatuandalia makao. Mwambie ndugu, hayo nayokutana ulimwenguni ni ya kitambo tu. Ipo siku Yesu atakupa amani. Duniani saa nyingine tunafika sehemu tunakutana na dhiki nyingi, amani hii inatoweka, lakini Yesu Kristo yupo anayetutia nguvu. Yesu Kristo yupo anayetutia amani. Anasema, amani yangu ni wapayo ninyi, sio kama amani wapayo ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 27, Biblia inasema hivi, sura ya 14, Yohana sura ya 14 Ule mstari wa 17, Yohana 14:27 inasema hivi. Yohana 14 mstari wa 27, Biblia inasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Amani na waachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Saa nyingine tunajitahidi, ulimwengu unajitahidi kuhakikisha ya kwamba amani inakuwepo duniani. Yako mashirika mbalimbali, Umoja wa Mataifa wanajitahidi sana sana kuhakikisha amani inakuwepo. Kila taifa na taifa linaheshimiana, linathaminiana, amani inakuwepo. Lakini bado tunaendelea kusikia machafuko yanaendelea kutokea. Jirani zetu Kongo tunaona machafuko yanaendelea. Lakini amani ya Kristo imehakikishwa. Amani ya Kristo imehakikishwa, ni ya milele. Kristo anawaambia wanafunzi wake, ile amani nitoayo mimi sio kama ile ya ulimwengu. Anajua kabisa ulimwengu unatoa amani, lakini kwa Yesu kuna amani. Yesu akikaa ndani yako unakuwa na amani, hata kama saa nyingine unakutana na adha na dhiki, lakini Yesu Kristo akitawala moyo wako unakuwa na amani. Ndio maana anasema amani ya Kristo ipitayo fahamu zote na iwahifadhi na kuwalinda. Amani ya Yesu ni kitu bora sana. Amani ya kwako unaweza, ni kweli wanajitahidi, majeshi yanajitahidi, yanalinda usalama na amani, polisi wanajitahidi, lakini amani iliyo kuu na inayopita fahamu zote ni amani ya Yesu Kristo. Amani ya Yesu Kristo iko inatutosheleza. Yesu Kristo ndio kila kitu. Yesu Kristo ndio mwamba. Akikaa ndani yetu hakika tunakuwa na ujasiri. Ndio maana Paulo alikuwa anapitia adha na dhiki, lakini maandiko yanasema alizinena habari kwa ujasiri. Inaposema ana ujasiri, maana yake kuna saa nyingine alikuwa anatingishwa, anaulizwa, ndugu, unazinena hizi habari kwa mamlaka ya nani? Naye anasema ninasimama kwa ujasiri kwa sababu anajua yuko Yesu aliyonipa amani na ninajisikia furaha kuhubiri habari hizi. Kwa hiyo tunakutana na adha nyingi ulimwenguni, lakini hatupaswa kuwa majasiri. Tusifadhaike mioyoni mwetu, Yesu anatuambia. Kwa nini anatuambia tusifadhaike? Ni kwa sababu tuna vita, tunakutana na vita nyingi duniani. Kuna watu ambao hawataki habari za ufalme wa mbinguni zihubiriwe. Kwa nasi tunazinena kwa ujasiri, tunazinena kwa nguvu, tunazinena hata kama wanazuia, lakini sisi tunasimama, tunasema Kristo Yesu lazima atahubiriwa. Kwa hiyo ndugu yangu, tuko ulimwenguni, tunapita. Hakuna kinachodumu kwenye ulimwengu huu. Mambo yote yanapita, lakini neno la Yesu litasimama milele. Biblia inasema katika Isaya 40 mstari wa 8, nafikiri anasema mambo yote yanapita, lakini neno la Mungu linasimama milele. Haya mambo yanapita, yasituchanganye, yasitutoe kwenye mstari. Tumtazame Yesu. Yeye aliyoianzisha safari hii bado yuko pamoja na sisi. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Saa nyingine umeudhiwa na watu unaofanya nao kazi, saa nyingine umeudhiwa na majirani zako, saa nyingine wivu kwa unaoishi nao umekuwa ni mkubwa, unakosa amani, unatamani kuhama hapo unapoishi. Lakini kutie moyo, hata kama utasema uende huko unakofikiria ni sawa, bado adha zitakuwa ni zile zile. Cha msingi ni kumtazama Yesu, kwamba Yesu, wewe ulioniweka hapa una kusudi na mimi. Yesu, wewe ambaye unaijua safari hii na umeendelea kunipa amani ya kwako, najua utanifikisha huko ninakoenda. Hakika tumtazame Bwana Yesu. Vita ni nyingi, manyanyaso ni mengi kwenye ulimwengu huu. Nimesema saa nyingine unaweza ukashangaa unachukiwa pasipo sababu yoyote. Mtu anaamua tu kukuchukia wewe, mtu anaamua tu kukutusi wewe, lakini wewe usitoke kwenye mstari. Mtazame Bwana Yesu, yupo atakaye kutia amani. Wanadamu atakuondolea amani yako, lakini amani ya Yesu Kristo ikikaa ndani yako, hata kama wafanye nini hawataweza kuiondoa. Haleluya. Kwenye nyumba za kupanga, ndugu zangu, kuna mashindano, kuna magomvi. Kila mtu anataka aonekane yeye anaweza. Lakini Yesu katika kitabu cha Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Malumbano yanatoka wapi? Magomvi yanatoka wapi? Si kwa sababu ya tamaa zenu. Yani mnaomba vibaya na kwa sababu ya tamaa zenu. Kwa kila mtu anatamani aonekane yeye ni bosi. Sasa ukipanda na yeye anapanda, tayari ugomvi unakuwepo. Sisi tunaomwamini Yesu saa nyingine huwa tunakubali yaishe. Tunasema mimi sipo kupambana, yuko Yesu ambaye atanipambania maisha yangu. Wale waliojipanga kupigana na mimi, naambia Yesu, shughulika nao. Mimi nipo kuchapa kazi yako. Mimi sina haja ya kushughulika nao, sina haja ya kupigana nao. Wewe shughulika. Bwana Yesu shughulika nao. Unakuta Bwana Yesu anashughulika nao. Kuna adha nyingi. Mimi kuna nyumba nilikuwa naishi pia wakati sijaja Tanga. Ile nyumba tulikuwa wapangaji wengi, karibu 7, 6, 7 hivi. Nimefika. Kawaida yangu ilikuwa ninatoka asubuhi saa 12 naenda kazini, narudi saa 4. Yaani kutwa nzima huwezi ukanikuta mimi nashinda. Kama utanikuta nyumbani labda ni siku ya Jumamosi wakati nafanya usafi, na baadaye nikishamaliza kufanya usafi natoka. Kakaa peke yangu, kaja wadogo zangu tukaendelea kuishi nao. Sasa ukirudi saa 4 unakuta umechoka sana. Hujapika, utakuwa sasa uingie kupika wakati wewe ni bachelor tena. Saa 4 unawaza hivi, nikipike saa 4 niwashe jiko lenyewe la mkaa, si nitakula saa 6 kweli? Unaliwasha jiko. Jiko lenyewe unaenda kuliweka nje ili moto ushike haraka. Sasa wewe unarudi ndani kwako, jiko liko nje, unafikiri unasubiri muda angalau dakika 5 6, nikuta moto umeshakolea na limeshawaka. Unakuta natoka, nakuta kuna mtu amepita kamwagia maji. Amemwaga maji, moto umezimika. Moto umezimika tena. Tukawasha. Siku ya kwanza sasa hawa bwana mdogo hawakuniambia mapema. Kumbe wame experience hiyo shida kwa muda sasa. Wanakuja kuniambia, nikamwambia sasa hawa dawa yao ni ndogo tu. Haina haja ya kupambana na mtu. Hivi nikaenda tu, hivi gesi shilingi ngapi? Nikaenda dukani, hivi gesi shilingi ngapi? Niliondoka kwa hasira, sema sasa naenda dukani, naenda kuinunua gesi. Nikarudi, kaingiza gesi na mkaa naye nilikuwa nimeweka nje, wanautumia huko, kunambia utumieni mkimaliza sasa, tumieni mpaka mtakapoona imetosha, na mimi siutumii tena. Sasa huenda walijiuliza, mbona huyu mtu hatumuoni tena akiwasha jiko? Nikawaambia sasa, mimi moyoni mwangu nikasema sina haja ya kupambana na mtu. Mimi niko kwa kazi yangu na yeye anaendelea na majukumu yake. Hatuna haja ya kupambana na hatuna haja ya kupoteza muda. Simama kwenye nafasi yako. Bado Mungu anakuhitaji. Bado Yesu anahitaji ulitimilize lile kusudi la kwako. Usianze kugombana na watu, utapoteza mwelekeo, utamkosea Mungu bure. Simama katika nafasi yako. Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Yuko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni Habili au alikuwa hajui kwamba Habili kafa. Anamuuliza, yuko wapi Habili ndugu yako? Maana yake, kwa maana nyingine ninavyofikiri, anamuuliza Kaini, iko wapi nafasi yako? Yaani wewe umeiacha nafasi yako, wivu ukakuingia, ukaamua kumuua ndugu yako.
Ndio maana anaulizwa, yuko wapi Habili ndugu yako? Katika kitabu cha Mwanzo hicho hicho, Mungu anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Yaani Adamu uko wapi? Sio kwamba hamuoni Adamu, anamuona vizuri. Adamu akamwambia niko huku nimejificha. Adamu hakuweza kusimama katika nafasi yake. Akaamua kusikiliza yale ambayo mke wake akamwambia. Anaulizwa, umeiacha nafasi yangu, mimi nilikukabidhi kazi, nikakwambia kazi yako ni hii na hii katika bustani hii, na leo hii umeiasi nafasi yako, umehamia kwingine. Anaulizwa, iko wapi nafasi yako? Na saa nyingine Mungu ananiuliza, iko wapi nafasi yako? Nimekuweka Tanga kwa makusudi. Wewe ni shahidi na ni wakili wa siri za ufalme wa mbinguni. Kwa wazipaswa kuzishuhudia hizo habari za Yesu. Mungu ameweka huduma ndani yako. Sasa badala yake umeiacha hiyo huduma ambayo Mungu amekupa, ukahamia kwenye huduma ya mwingine. Huwa kuna changamoto. Saa nyingine huwa tunajidharau. Hicho Mungu alichokupa anakithamini mno. Yaani ukiona Mungu ameweka kitu ndani yako, labda Mungu ameweka karama maybe ya uimbaji ndani yako, hajaweka kwangu, au ameweka kwangu, kila mtu kampa kwa namna ya tofauti, lakini unakuta mtu anataka afanye kama fulani anavyofanya. Sema na mimi nataka niimbe kama fulani. Ndugu yangu, utaweza? Yaani namna ile ya fulani ndivyo alivyo fulani, ni ya kwake. Wewe fanya vile ambavyo Mungu amekupa hicho kinafasi chako. Yaani simama katika hicho kipande cha kwako, mtumikie Mungu kwenye hiyo nafasi yako. Kama ni nafasi ya utoaji, simama, toa kwa ukamilifu. Kama ni nafasi ya kufanya usafi kanisani, fanya kwa uaminifu. Hiyo ndiyo Mungu ameweka ndani yako. Sawa, unaweza kujiuliza, hivi mimi nifanye usafi kabisa kanisani? Niendelee kufanya usafi au nikafagie chooni, nikadeki chooni? Si bora nimwimbie Mungu, nionekane namtumikia Mungu? Hapo nahama kwenye nafasi yako. Utaulizwa. Ni kweli unaweza ukafanya na Mungu akajitukuza, kwa sababu Mungu anasema nimezikuza ahadi zangu kuliko jina langu. Saa nyingine Mungu hayuko tayari kuona jina lake linaaibika. Anafanya kwa utukufu wake, lakini wewe unakuwa umefanya kazi bure. Work done. Wengine wanasema work done equals to zero. Maana unasukuma ukuta. Unapohama kwenye nafasi yako ukahamia kwenye nafasi ya mwingine, unamsaidia mwenzako kazi yake kufanyika kwa urahisi. Ya kwako umeacha. Simama kwenye nafasi yako. Bwana amekupa nafasi. Wewe ni kiongozi kanisani, sio kiongozi kanisani. Si wajibu wako wa kuhoji kwa nini fulani anafanya kitu cha namna hii. Kama umepewa karama ya kumwimbia, kumwombea, muombee. Niombee. Kama unaona sienendi ipasavyo, wewe kazi yako ni kuniombea. Simama katika nafasi yako, unasema Mungu msaidie mtumishi wako fulani, Mungu msaidie mtumishi wako fulani, sio kwenda kunisema. Haleluya. Simama kwenye nafasi ya kwako. Nikisimama kwenye nafasi yangu na wewe ukasimama kwenye nafasi yako na tukazitekeleza kwa ukamilifu kabisa, hakika Mungu atajitukuza katikati ya kanisa lake. Moto wa Mungu utashuka. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Lakini tusema wote tufanye, labda wote tuwe waimbaji. Jamani, tutapanda huku mbele alafu wengine huku nani na huku nani sasa ataitikia? Na mimi nataka niimbe kama fulani. Na mimi nataka niimbe kama Hango. Hango akiimba, yani hakika akiimba najisikia vizuri. Sasa utaimba kama mimi mwenye sauti ya 12, rafiki yangu. Hauwezi kufanya, yani nilichonacho mimi wewe hauna.
Haleluya. Muda unaenda, siku zinaenda, na tunatazamia kuyarithi maisha mengine baada ya haya. Unajipangaje kuyarithi maisha haya? Huu ndio muda wa maandalizi na wa matengenezo. Tunatengeneza mahali ambapo unaona hatuko sawa. Nenda na Mungu, mwambie Yesu nisaidie. Mungu ni mwingi wa rehema mno, anatusaidia. Yesu akae mioyoni mwetu kama ni hekalu la Mungu aliye hai. Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu aishi ndani yetu, afanye makao ya kudumu ndani yetu. Sasa tunapomfanya kuwa mpangaji, kawaida ya nyumba za kupanga tunaingia tunatoka. Unapoingia we sio mara ya kwanza kuingia kwenye hiyo nyumba. Alikuwepo akatoka mwingine, wewe umekuja utatoka, atakuja mwingine, atakuja mwingine, atatoka. Hauwezi kudumu kwenye nyumba hiyo. Tutaenda, tutapokezana. Lakini kwenye makao ya kudumu ni ya kwako. Hapo ni mahali pako. Hapo ni nyumbani kwako. Mioyo yetu ni nyumbani kwa Roho Mtakatifu. Mioyo yetu ni makazi ya Mungu aliye hai. Sasa tunapompangisha Yesu, anakuja kwa muda, anakuwepo kwa muda, anaondoka, safari yetu itakuwa ni ngumu sana. Mtu anakuja ibadani, yuko vizuri kabisa, anaingia, Yesu yupo, anabubujika, anamkaribisha, anamwambia Yesu karibu moyoni mwangu, Yesu nihudumie. Na Yesu kweli aliye mwingi wa rehema anamhudumia. Lakini baada ya hapo, maisha baada ya hapa, huko mtaani alipo sasa, ni sawa namwambia Bwana Yesu, sasa naomba tufanye negotiation kidogo. Yaani kuna mtu mwingine anataka kunegotiate na Mungu. Sasa naomba uniruhusu sasa, maana Yesu mwambie hebu niache kidogo niyafanye haya ya ulimwengu, tutakutana tena Jumapili, tutakutana tena Jumatano, tutakutana tena Ijumaa, tutakutana tena Jumapili. Sasa maisha ya namna hiyo ya kumfanya Yesu kama mpangaji sio maisha ya usalama. Tunapotea, tutaangamia. Yesu akae kwa wingi. Neno la Mungu na likae kwa wingi mioyoni mwetu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi mioyoni mwetu, manake Yesu atakuwepo muda wote. Neno ni Yesu mwenyewe. Yesu afanye makao ya kudumu mioyoni mwetu. Tusimfanye Yesu kuwa mpangaji kama wapangaji wengine. Yaani kwa muda tu tafikiri ni lodge kwamba Yesu sasa naingia ibadani, karibu unihudumie. Akitoka yeye ni mpagani kama wapagani wengine. Kuna watu wa namna hiyo tunaishi nao. Wapo kanisani, maisha yanaenda, akija mpendwa ndugu katika jina la Yesu anatuhudumia vizuri. Na mwingi Mungu aliye wa rehema anaturehemu, na kuja hivyo hivyo ananirehemu, nasimama ninalihudumia kanisa na watu wanabarikiwa. Lakini nikitoka mimi ni mtu kama watu wengine, sina tofauti na wale nilioacha huko duniani. Haleluya. Yesu Kristo akae kwa wingi mioyoni mwetu. Yesu akiwa mioyoni mwetu tutakuwa na usalama. Tumejihakikishia usalama, tumejihakikishia amani, tumejihakikishia ulinzi katika maisha yetu. Ni kweli ni tabu ni nyingi tunakutana nazo, lakini tumtazame Yesu. Yupo. Yesu ni zaidi ya tabu zetu. Ni kwa muda tu, kwa kipindi hizo tabu zitaondoka. Sasa kama vitu vizuri vinakuja vinaondoka, je, tabu nazo zikae milele? Haziwezi zikadumu milele. Ni za muda tu. Hapo ulipo ujue kwamba maisha yako yanapita. Ndugu, upo kwenye nyumba yako ya kupanga.
Uwe kwenye nyumba yako makazi yote ya kudumu, uwe kwenye nyumba ya kupanga, hapo ulimwenguni sisi tunapita. Hayupo atakayedumu milele. Yesu anatuandalia makao. Nami mimi na wewe tuwe na shauku ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Tukishaurithi ufalme wa mbinguni, tutayakalia hayo makao ambayo Yesu ameenda kutuandalieni. Haleluya. Tuhubiri habari za upendo wa Yesu. Tunavyoonekana hapa na huko tulikotoka na tunakoishi, tuwe mashuhuda wa siri za ufalme wa mbinguni. Tuwe mawakili wa siri za ufalme wa mbinguni. Ndiyo, ni kweli. Watu wanapoenda huko wanakoishi, hata wale wakushuhudie wewe, waseme hakika huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Asije kawa sasa huku ninajulikana Emmanuel, nikija hapa kanisani najulikana Emmanuel, nikienda huko ndio sasa najulikana Saidi. Huyu Emmanuel unaenda bwana, namtafuta ndugu mmoja anaitwa Emmanuel. Emmanuel hapa ni Emmanuel, hatuna mtu anaitwa Emmanuel nyumba hii. Yuko hivi na hivi. Jamani, wanamuelezea mpaka saa nyingine wanaweza wakasema na kazi yako hawaijui, wewe wanakujua ni Saidi. Lakini waacha jina la Saidi libadilike, wajue kwamba huyu sio Saidi tuliyomjua, bali kumbe huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Huyu anamtumikia Mungu. Haleluya. Amani ya dunia hii ni ya kitambo sana. Ni sawa na kwenye nyumba. Unaweza ukashangaa siku hiyo wale waliopo kwenye familia au kwenye ndoa mnakwaruzana. Mshakwaruzana sasa kila mtu amemnunia mwenzake. Siku ya kwanza inapita, ya pili akija mgeni ulikuwa huitwi, unasikia baba. Yaani hapo ulikuwa jina la baba lilishatoweka. Unasikia tena baba. Mgeni akishaondoka inakuwa ni ile ile. Sasa wewe sio kwamba ni nani, kichapo bado kiko pale pale. Yaani kwambia kibano bado kiko pale pale. Sasa hiyo amani ni ya muda mfupi mno. Lakini Yesu ukishakubali kwa dhati Yesu ayatawale maisha yako. Nikishakubali kwa dhati nikajitoa kwamba Yesu karibu ndani mwangu, nipite kwenye hali yoyote, nipite kwenye hali yote inaniumiza hainiumizi, lakini bado nitaendelea kuwa na amani. Ni kwani kwa sababu mfalme wa amani yuko katikati yangu. Haleluya. Ndugu zangu, saa nyingine tunahofia. Wapo watu nakuta wanahofia huko huko wanakoishi. Wanahofia kujulikana wao ni akina nani. Yaani ninahofia, sitaki watu wanijue kabisa. Yaani watu wa mtaa huu sitaki wanijue kabisa kabisa. Yani kwanza nafanya kazi wapi, sio nafanya nini? Yaani wanakuona unatoka unaingia, unatoka unaingia, unatoka unaingia. Hautaki ujulikane wewe nani. Paulo alipanga. Alikuwa ni mgeni. Huenda alijitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, ninazihubiri habari za ufalme wa mbinguni. Watu waliposikia yuko maeneo hayo wakamwendea. Na tena huenda walipobisha kwenye nyumba hiyo wakasema tunamhitaji, kuna mtumishi wa Mungu nyumba hii, nasi tuna shida naye, nasi tunataka kusikia habari za matumaini, habari zenye furaha zitokazo kwa Mungu aliye hai kupitia kwa mtumishi huyu. Je, mimi na wewe tunatambulikaje huko tunakotoka? Yuko mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Walipoenda nafikiri ni Misri, walienda kutafuta chakula. Yuko na mke wake Sara.
Akasema sasa hao watu, mke wangu nikikuangalia uko vizuri hivi unapendeza na wewe ni mrembo, wakijua kwamba wewe ni mke wangu, hawa watu wataniua. Hawa watu wataniua. Ni kweli. Wakauliza, je, ndugu huyu ni nani? Akasema huyu ni kaka yangu. Mfalme, nafikiri mfalme akasema, bwana niitieni huyo binti. Saa nyingine unaweza ukapoteza vile vya kwako kwa sababu ya hofu. Yaani unapoteza mali yako, unapoteza mali yako kwa sababu ya hofu, unaogopa. Lakini Yesu anatuambia usiogope. Hizi dhiki ni za muda tu. Akaitwa baadaye kuja kugundua, baadaye sana mfalme anamuita anamwambia, ndugu umefanyaje mambo haya? Kwa nini unifiche? Ndugu usijifiche. Usijifiche huko unakoishi. Utafanyika kuwa mlango wa baraka kwa watu wengine kumjua Yesu. Wakishajua hapa kuna mtumishi wa Mungu, watakuja watasema nendeni kwa fulani, yuko mtumishi wa Mungu hapo. Hata kama imani hiyo sio ya kwao, lakini wasema hebu ngoja tuende, hebu ngoja tuende, hizi tabu zimetuchosha, ngoja niende kwa mtumishi wa Mungu huyu. Mungu akishamhudumia, akija na ukamhudumia, Bwana akamfungua, naye atasema ninatamani kwenda huko nakotokea, ninatamani kwenda kwa Mungu huyo unayemwabudu wewe. Haleluya. Kwa usiogope kujulikana. Akaenda mtumishi wa Mungu katika sura ya 17 nafikiri ile Mwanzo, Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa kuanzia leo uenende katika ukamilifu mbele zangu. Maana yake huko alikuwa sio mkamilifu. Sasa baada ya kuwa mkamilifu, baada ya kuambiwa uenende katika ukamilifu, ndio tukaona sasa mambo ambayo Mungu alianza kuyafanya kupitia mtumishi wake Ibrahimu. Nafikiri baada ya kuanza kuenenda katika ukamilifu. Saa nyingine tumekuwa hatuenendi katika ukamilifu. Kwa muda huu tuko sawa, baada ya muda mambo yanatuchanganya, yanakuwa ni mengi mno. Ndugu, mimi na wewe tuwe wakamilifu mbele za Mungu. Tunakosa zingine, baraka nyingi tunazikosa kwa Mungu kwa sababu tunachanganya. Tuwe wakamilifu mbele za Mungu. Haleluya. Nyumba za kupanga. Hakuna anayependa kuishi kwenye nyumba ya kupanga. Kila mtu, hakuna anayefurahishia maisha haya dunia hii. Kila mtu anatamani kuurithi ufalme wa mbinguni. Kila mtu anatamani kuurithi ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe tuwe na shauku ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Unajua katika nyumba hii unakuta mtu yuko nyumba ya kupanga. Anasema ngoja sasa nifanye juhudi na mimi nijenge nyumba yangu. Unakuta kila mtu yupo. Anasema ninajibana. Unakuta anakubaliana, bwana mimi mke wangu tujibane. Maisha haya yapo tu, tutayafanya baadaye. Ngoja tujibane angalau tununue kiwanja. Wananunua kiwanja, wanajenga, wanasema tunahamia, wanatoa na ushuhuda kabisa, tumehamia nyumbani kwetu. Haikuwa ni rahisi, lakini Bwana ametusaidia na leo hii tumehamia nyumbani. Kwa ndivyo ilivyo na mchakato ulivyo. Ili kuurithi ufalme wa mbinguni sio kazi, yani sio kazi ya lele mama. Ni mchakato. Inahitaji ujitoe. Unavyojitoa unahakikisha unayatoa sadaka mambo mengine, unasema Bwana mambo mengine yatanisamehe tu, lakini muda huu niko radhi kujipinda ili niweze kuona nyumba yangu inakamilika. Waliojenga wanaweza wakatupa ushuhuda. Kuna kipindi unaweza ukashangaa yani unavaa suruali moja mwaka mzima au mbili au tatu. Ni kwa nini? Kwa sababu unasema ninatamani kutengeneza makao ya kudumu. Haya makao nilionayo nayaona hayatonifikisha mbali. Haya makao nilionayo hayako salama sana. Ninatamani kuwa na makazi ya kudumu yenye amani. Nimechoshwa na tabu za dunia hii.
Nimechoshwa na tabu za nyumba hii, ninaitazamia nyumba yangu inayokuja. Ni kweli tunachoshwa na tabu za dunia hii, lakini tujitoe kwa Mungu, tutengeneze makao ya kudumu, tunayatengenezea tukiwa hapa hapa duniani. Moyo wako ulipo na ndiko hazina yako ilipo. Biblia inasema tusiweke hazina zetu kwenye vitu vinavyoharibika, bali hazina zetu viwe ni vitu visivyoharibika. Haleluya. Kwa tujitoe mbele za Mungu kutengeneza ufalme wa mbinguni. Inatupasa tujitoe, tuitoe mioyo yetu, tuitoe miili yetu kama dhabihu kumtumikia Mungu, tutoe mali zetu kumtumikia Mungu. Ndipo tunajiwekea hazina huko mbinguni. Unajiwekea hazina huko mbinguni. Kila mtu ana akaunti yake huko mbinguni. Vile una akaunti yako benki, una deposit hela, ukipata kidogo unasema ngoja nikatunze, ukitaka kidogo akiba unasema ngoja nikaweke akiba. Ndivyo hata kwenye ufalme wa mbinguni inatupasa kuweka akiba. Kuna watu wengine akaunti zao zinasoma negative. Yaani sio zero, bora hata zero. Yaani mpaka zero imeisha na inaanza kusoma negative. Ndugu yangu, taji tutaipewa kweli? Akaunti yako mbinguni, hazina yako mbinguni inasoma hasi, sio zero. Bora angalau ikiwa zero hapo nasema ngoja sasa niende chanya. Wengine akaunti zetu zinasoma negative. Tujitahidi. Lakini za duniani unakuta akaunti zetu zinasoma vizuri. Ukienda NMB, ukiangalia balance, tanta, naambiwa akaunti yako balance salio lako ni milioni 30. Akaunti yako salio lako ni milioni 5. Akaunti yako ni salio lako ni 100,000, wengine wana 500, mpaka wengine wana negative. Kwa hiyo inatupasa kuweka akiba. Unajua ukiwa na akiba siku moja ukiishiwa unakumbuka, si nina akiba benki, ngoja nipite nichukue hiyo akiba nitumie sasa kwa dharura hii ambayo imenipata. Akiba tunaiweka kwa ajili ya dharura. Ndugu yangu, wewe umejiwekea akiba ipi? Akiba yako ya utoaji inasomaje mbinguni? Akiba yako, akaunti yako ya maombi inasomaje mbinguni? Akaunti yako ya maombi inasoma positive, inasoma sifuri au inasoma negative? Kama unaona kabisa hii akaunti yangu hii itakuwa inasoma hasi, ndugu yangu jitoe. Simama, mwambie Mungu, muombe Mungu. Ombeni bila kukoma. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Ni agizo, tumwombe Mungu. Wanasema maombi mazuri ambayo unajitengenezea akiba nzuri ni yale ya kuwaombea wengine. Unaona? Yaani maombi mazuri. Sijasema yale ni mabaya, yani sema kama ni mazuri sana, si ndio? Kama kuna vizuri, kuna vizuri sana au vizuri zaidi. Yaani yale maombi mazuri zaidi ni yale ya kuchukua muda wako wa kujinyima na kuwaombea wengine. Kwamba leo mimi ninasimama kuwaombea watumishi wa Mungu. Mungu nisaidie, nifunge tu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, nifunge kwa ajili ya mchungaji wetu, nifunge kwa ajili ya wazee wa kanisa, nifunge nikimwomba Mungu kwa ajili ya viongozi wa idara mbalimbali, nifunge nikimwomba Mungu kwa ajili ya kanisa lote kwa ujumla. Unajiwekea hazina. Ipo siku utachoka. Ipo siku nitachoka. Sitakuwa na nguvu ya kuomba. Mungu naye ananyenyua mwingine. Muombee fulani, muombee Hango, anapita kwenye changamoto hii. Nini? Kwa sababu wewe ulichukua muda wako ukawaombea wengine. Ipo siku utachoka. Unaanza sasa, hiyo akaunti yako sasa inaanza kutumika sasa. Huyu bwana akaunti yake nayo ampata dharura hapa, hawezi kuomba.
Ndugu yangu, kuna kipindi unafika hata kuomba huwezi. Tabu za dunia hii, hata kuomba huwezi. Mungu ananyanyua mwingine hata asiyekujua, anakuombea wewe, unatoa vizuri. Kuna siku unaishiwa, hata ada ya mtoto huna, hata hela ya kula siku hiyo huna, lakini ghafla tu kusipojulikana, unaona Mungu anamtumia mtu mwingine, anakuambia mtumishi wa Mungu, ninakubariki katika jina la Yesu. Au unasema, saa nyingine unasoma akaunti yako M-Pesa inasoma mwamala, unasoma hata hujui umetokea wapi. Mungu anafanya. Tujitoe kwa Mungu, tukaze kumpenda Mungu. Haleluya. Tukumbuke tunapita. Maisha ya dunia hii ni ya kitambo. Fahari wa dunia hii unapita. Mambo yote yatapita. Neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu halitabadilika. Neno la Mungu ni lile lile. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uzuri tulionao utapita. Vyote hivi tutaviacha. Tumtazame Bwana Yesu. Tumtazame Mungu. Yeye yupo katikati yetu. Mie Mungu atusaidie. Tusimame katika nafasi zetu. Mungu amekuweka kwa makusudi kwa ajili ya kanisa la Tanga. Mungu amekuweka kwa makusudi kwa ajili ya watu wa Tanga. Mungu amekuweka kwa makusudi kwa ajili ya watu wa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Usijidharau. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa thamani sana. Simama katika nafasi yako. Simama katika nafasi yako. Usidharau nafasi ya kwako. Mwambie Mungu, nitakutumikia katika nafasi hii hii ni iliyonipa mimi, ifanye kwa uaminifu. Mungu atakufungulia milango mingine. Haleluya. Haleluya. Jamani, nyumba za kupanga zina tabu nyingi, lakini baada ya tabu kihamia kwako, utasimama na kutoa ushuhuda ya kwamba hakika nimehamia nyumbani kwangu. Hizo tabu zote utazisahau. Hata kama ya chumba kimoja ni ya kwako, utakuwa na amani, kuna usalama. Unaingia muda utokako na unaotaka, unatoka na unaingia muda unaotaka. Kuna nyumba nilikuwa nimepanga saa 4 tu geti lishafungwa. Saa 4 geti lishafungwa. Na huyo mtoto mwenye nyumba analala, yani analala hata simu inaitwa ukipiga mara 20 ya shituki. Tafanyaje? Ni saa 6 za usiku. Naruka geti. Hizo ni tabu unazokutana. Lakini ukihamia kwako ndugu yangu, hakutakuwa na tabu nyingi mno. Bwana afanye jambo jipya mwaka huu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Bwana akusaidie uhamie kwako zaidi na zaidi. Bwana akusaidie uurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Amen, amen. Bwana Yesu, ninakushukuru. Sante kwa wasaa huu na sante kwa neema yako hii. Liinuliwe na litukuzwe jina lako. Pokea sifa na utukufu mikononi mwako, na kurudishia sifa na yote uliyoyatenda Mungu wetu ni viwe kwako katika jina la Yesu. Amen.
Makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.